Safari ya train kuelekea Kigoma bado inaendelea, na kwa mujibu wa wenyeji wetu kwenye train wametuambia kwamba tumebakiza masaa machache pia kuweza kufika Kigoma, na tumekutana pia na afisa habari atajitambulisha majina yake wa TRC, Tanzania Railway Corporation, na wamesababisha safari yetu kuwa nyepesi, yani hatujaona kama tumesafiri sana. Watatuambia, tutapiga naye story na atatuambia mengi sana. Mambo kwanza, unaitwa nani?
Poa.
Jitambulishe Tanzania kufahamu na unafanya nini pia TRC.
Naitwa Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano Shirika la Reli Tanzania.
Nataka kufahamu pia mlifikiria nini kuanzisha kitengo cha habari kwenye shirika la reli?
Kuanzisha kitengo cha habari Shirika la Reli Tanzania, tunaamini kila mwananchi wa Tanzania kutokana na sheria na katiba pia ya nchi, kila mwananchi wa Tanzania anastahili kuhabarishwa, anastahili kuelimishwa, anastahili aelewe kila kitu ambacho kinachoendelea ndani ya nchi yake kwa ajili ya kuweza kupata uelewa. Na tunachoamini, akielimika mwananchi mmoja basi ana fursa ya kuweza kutoa elimu kwa wenzie. Kwa hiyo kama Shirika la Reli Tanzania lina wajibu wa kuwa na kitengo cha habari, elimu na uhusiano ndani ya shirika kwa maslahi ya Watanzania kwa ujumla.
Hongera pia kwa kitengo hiki ambacho unakisimamia. Kimeleta impact gani pia kwa Watanzania mpaka sasa hivi tangu kimeanzishwa? Maana najua sio muda mrefu hii kitengo kimeanzishwa pia.
Ni muda mrefu kilikuwepo, lakini mara baada ya kuwa na kitengo hiki basi wananchi wa Tanzania wameweza kujua huduma mbalimbali ambazo zinazotolewa na Shirika la Reli Tanzania. Shirika la Reli Tanzania tunatoa huduma ya usafiri wa abiria pamoja na usafiri wa mizigo kwa wananchi wa Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumefungua njia ya Dar es Salaam kwenda Kampala, tunasafirisha mizigo. Lakini pia tofauti na usafirishaji wa abiria na mizigo, Shirika la Reli Tanzania tunasimamia miradi mikubwa nchini. Kuna mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia tuna mradi wa uboreshaji wa reli ya kati, tuna mradi wa kufufua njia za reli ambazo ziliacha kutumika kwa muda mrefu. Hivi karibuni tumefufua njia ya kaskazini kutoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro. Lakini tofauti na hivyo, kutokana na uhitaji wa huduma wa wananchi wa Tanzania kuongezeka, Shirika la Reli Tanzania tuna mradi wa uboreshaji wa mabehewa. Tunaboresha yale mabehewa ambayo yalikuwa hayatumiki zamani. Kwa sasa hivi tunayaboresha kwa ajili ya kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania.
Sawa. Kuna Watanzania, mimi ni mara yangu ya pili kusafiri na train. Mara ya kwanza ilikuwa ni safari ya Bongo Movie ambayo tuliishia Ruvu tukarudi. Hii ni mara ya pili. Kwa Mtanzania ambaye bado hana uelewa, tuna treni za namna gani, safari zinakuwa vipi pia?
Kwanza usafiri wa treni, ningependa tu niwajulishe wananchi wa Tanzania ni usafiri ambao unaweza kusema ni zaidi ya safari. Ni zaidi ya safari kwa sababu unasafiri bila kuchoka, lakini pili unapata fursa ya kuweza kuifahamu nchi yako kwa uzuri zaidi, kwa sababu ni mara chache ukisafiri na usafiri mwingine. Kwa usafiri wa treni unapita sehemu moja baada ya nyingine na vituo mbalimbali, na pia unapata fursa ya kuona uzuri wa nchi yetu, kwa sababu nafikiri hata nyinyi mmeona tangu tulipoanza mpaka sasa tulipo. Yaani tumejifunza vitu vingi, tumeona vitu vingi kwa kutumia usafiri wa reli. Lakini tofauti na hivyo, ukiwa ndani ya treni ukichoka kukaa, utatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukichoka kutembea, kuna sehemu ya kulala. Tofauti na sehemu ya kulala, lakini pia kuna sehemu kwa ajili ya chakula. Nitasema nataka kula nini kwa wakati gani, ndani ya treni naweza nikavipata vyote hivyo. Kwa hiyo ni usafiri ambao unaweza kusema ni zaidi ya safari, na ningependa kuendelea kuwashawishi wananchi wa Tanzania kuweza kutumia huduma hizi zinazotolewa na TRC kwa sababu ni usafiri wa gharama nafuu, wa kuaminika na ni salama zaidi. Kwa hiyo na pia Mtanzania akiutumia usafiri huu itakuwa ni moja ya kutoa ushirikiano kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kutumia usafiri huu wa reli, kwa sababu hata yeye amewekeza pesa nyingi sana katika kuimarisha sekta ya miundombinu ya reli nchini. Na uzuri zaidi tumeona sasa hivi tunajenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwa awamu ya kwanza mpaka Mwanza. Na jana wasanii mbalimbali wa Bongo Movie, wasanii wa muziki wa kizazi kipya wakiongozwa na msanii Diamond Platnumz, tuliweza kushuka Morogoro Kwa ajili ya kuweza kuangalia mahandaki. Sehemu hiyo ni sehemu maalum ambayo ni treni yetu itakuwa inapita ndani ya milima kutoka sehemu moja kuelekea sehemu ya pili. Kwa hiyo tulifanya hivyo pia kwa sababu tulitaka wananchi wa Tanzania, kati ya hao wananchi wa Tanzania na wale wasanii ambao waliopo waweze kuona cha kwao, kwa sababu nasema cha kwao, reli hii inajengwa na pesa za Watanzania. Yaani kila Mtanzania anapolipa kodi, aidha anakatwa katika mshahara wake au katika matumizi yake ya kila siku, ile kodi ambayo anailipa ndio kodi ambayo inajenga reli ya kisasa. Kwa hiyo ili mwananchi aweze kuthamini na aweze kuona anacholipia, na hata kipindi ambacho anakatwa ile kodi asisikie maumivu, basi anaweza amepata hiyo fursa ya kuweza kuona. Lakini tofauti na hivyo pia tunaamini wale wasanii ambao tuliokuwa nao jana katika kuangalia maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, nyuma yao wana watu wao ambao na wao pia watatoa taarifa kwa wale watu. Kwa hiyo wasanii tuliokuwa nao siku ya jana ni wamekuwa mabalozi wazuri katika kutangaza shughuli ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa maslahi ya taifa la Watanzania.
Tumalizie, tunaenda kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz na hii yote ambayo hichi ambacho kimekutanisha hapa ni kwa ajili yake pia. Unazungumzaje ufanyakazi wenu na Diamond Platnumz hasa kwenye hichi cha kitofauti, kwa sababu kila mtu ame experience tofauti, treni kuwepo na club, sehemu ya bar na vitu vingine kama hivyo.
Kwa upande wa shirika la reli Tanzania, sisi tumejisikia faraja, lakini pia tumemwelewa kijana huyu anatambua mchango mkubwa ambao unafanywa na Mheshimiwa Rais katika kuimarisha sekta ya miundombinu ya reli. Kwa hiyo kama Mtanzania, kama kijana wa Tanzania, ameonyesha uzalendo, akasema Diamond alikuwa na uwezo wa kutumia pesa yake ambayo aliolipa kutumia usafiri huu wa reli kwa ajili ya kutumia njia nyingine za usafiri, lakini akasema hapana, siwezi nikapeleka pesa yangu kule kwa sababu rais wetu anaimarisha sekta ya miundombinu ya reli. Kwa nini nisichukue hiki kiasi cha pesa ambacho nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuadhimisha miaka 10 hii ya muziki wa Bongo Flava nikaingiza katika sekta ya reli nchini, kwa sababu ile pesa ambayo imetolewa na Diamond inachukuliwa kwa ajili ya kuweza kuboresha miundombinu ya reli, kuboresha huduma zitolewazo na shirika la reli. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli, shirika la reli Tanzania tumefarijika, na kila mmoja wetu, hata wao pia wamefurahia huduma ambazo zinazotolewa na shirika la reli Tanzania.
Tumalizie kwenye interview na Wasafi alituambia wote tutapanda bure, kila kitu kitakuwa ni bure. Gharama zilikuwa ni shilingi ngapi between nyie makubaliano yenu?
Kwa upande wa gharama nisingependa kusema kiasi halisi cha gharama, lakini naweza tu nikasema kwa 90% ya gharama ambazo alikuwa anatakiwa alipe, basi 90% hizo msanii huyu Diamond Platnumz ameweza kuzilipa mara moja, tena sio kwa deni. Yaani hivi ninavyoongea tayari ameshalipia safari ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo katika 100% ya huduma au gharama za huduma hii, msanii huyu tayari ameshalipa kwa pesa ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo 90% ya gharama ambazo alitakiwa alipe tayari ameshazilipa.
Okay, sawa. Hii ni safari nyingine ambayo unasafiri na wasanii. Unaweza kuizungumziaje kama experience kwako, mtu ambaye mara nyingi umekuwa ukitupa habari pia unakutana na wanahabari wenzako kama sisi wasanii na vitu vingine?
Naweza nikasema ni experience nzuri ambayo nimeipata tena kwa mara ya pili. Nimeipata kwa mara ya pili kwa sababu safari hii imeandaliwa na msanii mwenyewe Diamond Platnumz pamoja na kampuni yake ya Wasafi kwa ujumla. Nimeona wamefanya maandalizi mazuri, na kutokana na kuandaa vizuri unaona ni jinsi gani kijana huyu ameweza kujipanga katika kazi zake. Ameweza kujipanga kwa sababu anaheshimu anachokifanya, lakini pia anatambua analolifanya, lakini pia anathamini na kujali anachokifanya kwa sababu yeye mwenyewe ni sehemu ya hizi kazi ambazo zinazoendelea. Kwa sababu nimeona mfano mzuri kipindi ambacho tunachofanya maandalizi ya safari hii. Msanii huyu aliacha shughuli zake zote nyingine ambazo anazifanya, lakini aliweza kushiriki na wafanyakazi wake ambao wanamsaidia katika kuandaa shughuli hii, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukaa nyumbani na kupewa taarifa.
Lakini akasema hapana, ni lazima niwepo, lazima nione, lazima nipate kile ambacho mimi nakihitaji. Kwa hiyo kitendo hicho kinaonyesha kuwa ni uongozi bora kwake, kwa sababu anataka lini. Na tofauti na hivyo, kilichotufurahisha zaidi mpaka tukasema hatuwezi tukaacha kushirikiana na kijana huyu ni kujitoa kwa ajili ya vijana wenzie, kwa sababu nyuma ya kijana huyu kuna vijana wengine ambao wamepata fursa za ajira kupitia msanii huyu, na kitendo cha vijana hawa kupata fursa za ajira kupitia Diamond Platnumz imepunguza mambo mengi kwa, yani mpaka sasa hivi hatujui bila ya hizo ajira huyu kijana kuzitoa, hao vijana wangekuwa wapi sasa hivi. Kwa hiyo hata kwa upande wa serikali anasaidia kwa njia moja au nyingine kupunguza masuala ya uhalifu, lakini pia wasanii hawa wanalipa kodi. Kwa ile kodi inatumika kwa ajili ya maendeleo endelevu na maslahi ya taifa kwa ujumla.
Afisa habari, pia kuna jambo ambalo nataka kuwasisitiza Watanzania kuhusiana na ambacho kinaendelea kwenye kuimarisha miundombinu yetu, hasa hii reli ambayo tunaipita sasa hivi kuelekea Kigoma. Una nini cha kuhamasisha pia au chochote cha kuongea?
Zaidi tu ningependa kuwakumbusha wananchi wa Tanzania wote kwa pamoja, sisi tunahitajika kulinda miundombinu hii ya reli, kwa sababu ulinzi wa miundombinu ya reli ni ulinzi wa Watanzania. Na nawakumbusha kwa sababu reli hizi zinaboreshwa na pesa za Watanzania. Pesa ya kwako wewe Mtanzania mlipa kodi, basi inaboresha sekta ya miundombinu ya reli. Kwa hiyo ili tuendelee kupata huduma bora na ili tuendelee kuwa na reli ambayo nzuri yenye uimara zaidi, pamoja na miundombinu tuliyokuwa nayo kama treni zetu, basi wote kwa pamoja tuzitumie vizuri na tuwe walinzi wa miundombinu ya reli, kwa sababu reli hii ni mali ya Watanzania na miundombinu hii ya reli ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja katika ulinzi wa miundombinu ya reli nchini.